This program is sponsored by the partners and friends of Redeemer's Voice Media.
Esther chapter number 3, verse number 8. And the Bible says, Then Haman said to King Ahasuerus, there is a certain people scattered and dispersed among the people in all the provinces of your kingdom. Their laws are different from all other peoples, and they do not keep the king's laws. Therefore, it is not fitting for the king to let them remain. If it pleases the king, let a decree be written. Somebody shout a decree. Let a decree be written that they be destroyed. And I will pay 10,000 talents of silver into the hands of those who do the work to bring it into the king's treasuries. So the king took his signet ring from his hand and gave it to Haman, the son of Hammedatha, the Agagite, the enemy of the Jews. Verse 11. And the king said to Haman, the money and the people are given to you. Do with them as seems good to you. Then the king's scribes were called on the 13th day of the first month, and a decree was written according to all that Haman commanded, to the king's satraps, to the governors, and to the governors who are over each province, to the officials of all people, to every province according to its script, and to every people in their language. In the name of King Ahasuerus it was written, and sealed with the king's signet ring. And the letters were sent by couriers into all the king's provinces to destroy, to kill, and to annihilate all the Jews, both young and old, little children and women, in one day. On the 13th day of the 12th month, which is the month of Adar, and to plunder their possessions. Chapter 4, verse 10. Then Esther spoke to Hathach and gave him a command to Mordecai, saying, all the king's servants and the people of the king's provinces know that any man or woman who goes into the inner court to the king who has not been called, he has put one law. It says, put all to death, except the one to whom the king holds out the golden scepter, that he may live. Yet I myself have not been called to go in to the king these 30 days. Verse 12, so they told Mordecai Esther's words. Verse 13, and Mordecai told them to answer Esther, tell her, do not think in your heart that you will escape in the king's palace any more than all the other Jews. Verse 14, for if you remain completely silent at this time, relief and deliverance will arise for the Jews from another place, but you and your father's house will perish. Yet who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this. Then Esther told them to reply to Mordecai and say to him, go gather all the Jews who are present in Shushan and fast for me. Neither eat nor drink for 3 days, night or day. My maids and I will fast likewise. And so I will go to the king, which is against the law, and if I perish, I perish. So Mordecai went his way, And did according to all that Esther had commanded. Now it happened, chapter 5. Now it happened on the third day. Somebody say the third day.
Siku ya tatu.
On the third day that Esther put on her royal robes. Mark those royal robes.
Zingatia yale maneno, mavazi yake ya kifalme.
And she stood in the inner court of the king's palace across from the king's house, while the king sat on his royal throne in the royal house, facing the entrance of the house. Verse 2. So it was when the king saw Queen Esther standing in the court that she found favor in his sight. And the king held out to Esther the golden scepter that was in his hand. Then Esther went near and touched the top of the scepter. And the king said to her, I like this, what do you wish, Queen Esther? What is your request? It shall be given to you up to half the kingdom. Open check.
Hundi iliyo wazi.
Precious Father, thank you for your word.
Baba wetu, asante kwa hili neno lako.
Now, I want us just to, in 3 minutes or 4 minutes, I want us to talk on overturning evil decrees.
Nataka niongee kwa dakika chache kuhusu jinsi ya kukanusha hukumu zilizopitishwa mbaya.
As we have read, this is one very good example of people or somebody who hates you or hates your family or hates your church or hates your nation and goes into a place and writes a decree without your knowledge, even in your innocence, and writes a decree against you with intent to finish, to destroy, and to kill you.
Kumbuka kwamba unaye mtu ambaye wakuchukia sana, asiyekupenda, hapendi maisha yako, haipendi huduma yako, hapendi kazi yako, hapendi watoto wako, nyumba yako na kila kitu cha kwako. Kisiri akaenda mahali na akaandika waraka wa kukuhukumu, wa kukutakia mabaya pasina wewe kujua.
I want you to know that there are thrones, there are covens, there are altars. All these places are places of decrees and they are places of judgments.
Nataka nikwambie kwamba kuna masehemu za mahakama fulani, kuna sehemu za madhabahu, kuna masehemu ambako amri zinawekwa, hukumu zinatolewa.
Upon an altar, a judgment, a decree can be given that can overturn things in the nation.
Na juu ya madhabahu amri inaweza kutolewa ambayo inaweza geuza mkondo wa vitu katika nchi.
We have evil decrees and we have righteous decrees.
Na kuna amri zinatolewa za haki na kuna zile ni mbaya.
The evil decrees are meant for evil against the people of God.
Na zile mbaya zimepania kuleta maovu kwa watoto wa Mungu.
The good decrees are meant to elevate, to promote, to bless the people of God.
Na zile hukumu nzuri zimewekwa ili kuwapandisha watoto wa Mungu cheo.
You also need to know that we have evil altars with evil priesthoods.
Nataka ujue yapo madhabahu ya uovu na ukuhani wa uovu.
We have the righteous altars with righteous priesthoods.
Na pia tunaye madhabahu ya haki na makuhani wenye haki.
We live in the world of two contending forces.
Tunaishi katika ulimwengu ambao unamenyaniwa na nguvu mbili.
We have the righteous power of God and we have the evil powers of the evil one.
Na tuko na nguvu za Mungu za haki na tuko na nguvu za kipepo za kishetani.
But you also need to know that these two powers, they are all fighting to gain your control.
Hizi nguvu zote zinapigania wewe zikutawale wewe.
You are the center of this battle.
Wewe ndiwe unatazamiwa kwenye vita hivi.
Your family is the center of this battle.
Familia yako pia iko katikati kwenye kupigwa.
God wants you.
Mungu anakutaka, shetani anakutaka.
The devil wants you. Why do they want you?
Mbona wanakutaka?
Because you are the only person with authority to worship.
Maana wewe ndiye mtu pekee una mamlaka ya kuabudu.
So you can worship the devil or you can worship God.
Unaweza abudu shetani ama mwabudu Mungu.
An evil decrees can be given by the devil so that he can stop you from worship.
Hukumu mbaya zinaweza tolewa na shetani zikuzuie kuabudu,
To worship the Almighty God.
kumwabudu Mungu Mwenyezi,
Either to put a barrier,
kukuwekea kisingiti na hata kiambaza,
an embankment, or to build up a siege,
ama kukuhusuru,
or to make sure that you are no longer moving forward,
ama kuhakikisha kwamba usipige hatua mbele,
to keep you busy with entertainment,
ama kukuweka na matumbuizo,
or to remove your heart from the house of God.
ama kung'oa moyo wako kutoka kwa nyumba ya Mungu.
Because the devil can steal you.
Maana shetani ni mwizi, anaweza akakuiba,
He can steal your heart
huiba mioyo ya watu
and divert it to serve him.
na kuigeuza kumtumikia.
As much as you sing and worship and do things in the church, you may not be doing it to the God Almighty because your heart has already been sold out or stolen and taken away.
Hata kama waimba kanisani na kuhudhuria ibada, yawezekana moyo umeibwa na unatumika kwingine.
How do you know it? It is by what draws most of your attention.
Utajuaje basi ni nini haswa chavuta moyo wako?
The only thing that you can know or how you can identify the thing you are worshiping, it is the thing that has taken your highest passion.
Ili ujue unaabudu nani, angalia ni kitu kipi kimechukua moyo wako.
It doesn't matter whether you say praise the Lord and sing Christian songs and go to church.
Haijalishi huenda wasema Bwana asifiwe, hata waimba nyimbo zetu.
You could go to church but disobey the law of the Lord.
Unaweza kwenda kanisani lakini kuasi sheria za Bwana.
You can go to church and rebel against divine instructions.
Unaweza kwenda kanisani na kukaidi maagizo ya kiungu.
That's to show how the devil has stolen your heart.
Hiyo ndio kuonesha vile shetani aliiba moyo wako.
Your heart can be shifted into the things of this world.
Moyo wako unaweza kuvutwa na mambo ya dunia hii,
That you are valuing your children, your job, or your business more than you value God.
ukafika kiwango kuwadhamini watoto, biashara ama ajira yako kumliko Mungu.
You value your husband or your wife more than you value God.
Wamdhamini mumeo ama mkeo kumliko Mungu.
You value your traditions more than you value God.
Yaani wadhamini tamaduni zenu kuliko Mungu.
How do you know that this is the case? It is by how much sacrifice you can give.
Inaoneshana aje? Ni kwa namna ya sadaka na dhabihu unazozitoa,
That is how you show your level of worship and where your heart is.
na hiyo ndio unaonesha viwango vyako vya ibada na kwenye moyo wako upo.
So the devil can have put a decree to make you never do what God intended for your life.
Huenda shetani amekuwekea sheria ikuzuie usitimize kila Mungu alikuwekea.
Some of the troubles and the challenges we have, they have their roots in our traditions and in our cultures.
Na baadhi ya shida tulizonazo zina mizizi katika tamaduni zetu na desturi.
There are agreements and decrees and covenants that were done in the former days before you were born, and they have an attachment to you. That's why you are struggling to do the will of God, but yet you're being deviated every time.
Na kuna maagano, kuna mikataba, kuna makubaliano yaliyopitishwa kabla hujazaliwa yanakuzuia.
And these are decrees that the devil, who is a legalist, still holds and makes you live a life of captivity.
Na shetani anatumia yale mapatano kwa sababu anapenda kufuata sheria ili akushike usimtumikie Mungu.
Because you have not gone out to nullify them, to overrule and to overturn them.
Maana wewe hukuenda ukazifuta, ukazikanusha, ukaziondoa.
In law, if a decree or a judgment was given
Katika sheria, iwapo koti ilipitisha amri fulani
and you disappear,
na wewe utoroke,
maybe you go to another country,
uende utorokee Tanzania.
that decree does not change.
Sikiza, ile kauli ilipitishwa na koti ibadilishwe.
The judgment does not change
Hukumu iliyopitishwa haiwezi kubadilishwa
until it meets its justice.
mpaka ipate haki imetendeka.
So it remains in force.
Itaendelea kukua na nguvu.
Even if you travel to America and come back after 50 years,
Ukienda Marekani ukarudi baada ya miaka 50,
and yet there is an order for you to be arrested, as soon as you come at the airport, you'll be arrested.
yani na kuna wametoa amri kushikwa, ukiingia kwenye kiwanja ndege umeshakamatwa.
You may hide and come in and sneak into the nation. One day you'll make a mistake, they will check out.
Wenda ukanyemelea ukaingia bila kujulikana. Siku moja ukifanya kosa, hesabu zitatoa.
Decrees remain in force
Amri zilizotolewa hutenda kazi,
and remain the same until they are justly dealt with or overturned or overruled.
na ni lazima zikutane na haki yake ama kupatikana na mamlaka ya juu ya kuziondoa.
So Haman intended to harm the children of Israel.
Hamani akanuia kuwadhuru Waisraeli,
And the Bible says that he went to the king because he had been elevated and placed in the seat of authority and honor over the nation.
na akaenda kwa mfalme, maana alikuwa amepandishwa madaraka makubwa katika nchi.
He was sitting above all other leaders in the nation.
Alikuwa na ngazi ya juu kuliko viongozi wote katika nchi.
He had the ear of the king.
Alikuwa na sikio la mfalme,
The king could listen to him.
yaani kwamba mfalme angelimsikiza
So whatever he desired in his heart to do,
kila alichokitamani moyoni kufanya.
when he approached the king to place a case before him,
Alipomwendea mfalme kumpa kesi yoyote,
and he said, there are people in this land.
na akasema wapo watu kwenye nchi yetu,
These people don't listen to your laws. They have their own laws.
watu hao hawafuati sheria zako, wana za kwao,
It is not right for them to be in this nation.
na si halali watu kama hao kukaa kwenye nchi yetu.
The Bible says he was given the order, he was given the decree and a signature or a signet of the king, the seal of authority from the highest office. It was given to him. The letters were done and stamped by the seal of the king.
Naye akapewa mamlaka yote kufanya anavyotaka kufanya, akapewa muhuri wa mfalme, pete ya muhuri wa mfalme, ili barua ziandikwe.
It was irreversible after it has been done.
Na kulingana na hizo sheria haungeweza kuifuta.
A date was set for the people to be killed.
Tarehe ikawekwa watu kuuliwa.
Everywhere people were weeping and crying
Majimbo yote watu walikuwa wanalia wakiomboleza,
because the king's word went across the entire nation or the kingdom of Ahasuerus.
na neno likaenda kote katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero.
Remember, where the word of the king is, there is power.
Kumbuka, kuliko na neno la mfalme kuna nguvu.
When the king has said it, it is done.
Akisema mfalme, kwisha.
That's why we have executive orders.
Na ndio sababu kuna na hiyo mamlaka ya kutoka juu.
When an executive order is given, it doesn't matter who overturns it. It will be done.
Amri ya mkuu ikitolewa, hakuna mtu atakanusha, lazima itendeke.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I want you to know this. The Chief Justice has said this is what the president must do. He is ordering the president, but the president still holds the key to executive order.
Na ijapo jaji mkuu anamwambia kwamba unatakikana kufanya hivi, lakini mamlaka makuu aliyo na kifunguo ni rais.
So when the king says this is what will happen, it will be done.
Rais akisema hivi ndivyo itakavyokuwa, ndivyo.
Now, Haman had the decree signed by the king.
Na Hamani akawa na hii amri imetiwa muhuri na mfalme.
When Mordecai heard about it, he knew there's only one person who can overturn that, and that is Jehovah God.
Mordekai alipopata habari akajua hii duniani hakuna mtu atabadilisha hii kitu isipokuwa Mungu wa mbinguni.
And whatever has been said about you, I want you to know there is only one judge. His name is Jehovah. He can overturn it.
Na yote iliyosema kwako hapa duniani tuna jaji mmoja tu mkuu, na ndiyo Mungu wa mbinguni.
There's no other force.
Hakuna mwenye mamlaka mwingine
But you must place your petition.
ambao uombe dua lako,
You must go before him and plead your matter and your case.
nenda kwake ukakate rufaa.
And the Bible says when Mordecai heard it, he began to pray. And not only pray, he had to use the inner core of the house of the king.
Mordekai akaanza kuomba, lakini aliona lazima atumie mtu wa ndani kwa nyumba ya mfalme.
Sometimes God places a defense right inside the court.
Mungu anaweka watu wengine wazuri pale kwenye mahakama tu.
And that's why you have Jesus, your advocate, right in that court.
Ndio sababu na Yesu wakili ako kwenye mahakama makuu ya mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wish we had time.
Laiti tungekuwa na muda wa kutosha.
So to cut the long story short, they took a 3-day prayer and fasting. Esther said, I cannot approach the court or the throne of the king without divine intervention.
Esther akasema siwezi kuingia katika ikulu ama kasri ya mfalme pasina mwingilio kati kutoka mbinguni.
And so she said, everybody,
Na akasema kila mtu
we are to pray
lazima tuombe kwa siku tatu,
for 3 days. Days and night, no eating, dry fast.
mchana usiku, hamna kula, hamna maji kunywa,
Because it is urgent.
maana ni ya dharura.
We need an urgent answer.
Tunahitaji jawabu la haraka.
Otherwise, this thing will kill us.
Hii itatumaliza, itatuua.
It will destroy us. I want you to know this. The devil is urgently written decrees to make sure that we don't survive.
Nataka uelewe, shetani ameandika waraka wa dharura tusiweze kuishi.
It will take people with urgency to understand that for us to overturn the evil decrees against us, against this ministry, against your family, against this nation, and against this city, it will take urgent prayer.
Iwapo tutaweza kubadilisha na kufutilia mbali amri mbaya zilizotolewa juu yako, juu ya kanisa, juu ya nchi, maombi ya dharura,
The things you take lightly, they are the things that are eating you up and destroying you.
mambo unayoyapuuzilia ndio yanayokukula na kukumaliza.
When God sends a word and he says, pray and fast, is because there is a case that has already been lodged before the court of heaven, and that can only be overturned by your prayer and fasting. Jesus said, this kind cannot go without prayer and fasting.
Wakati Mungu anatuma neno kusema kwamba mfunge na kuomba, ni kwa sababu ipo kesi ya dharura iko kwenye mahakama ya mbinguni. Yesu akasema aina hii haiendi pasina maombi ya kufunga.
There are certain kinds of challenges that have been lodged and accusations that have been set up. They cannot go without you praying and fasting.
Zipo hali ambazo zimewekwa ambazo ni za dharura kwamba haziondoki pasina kuomba na kufunga.
And so when you hear your pastor say, it is our season to pray and fast, please don't think he is looking for anything from you. You can be affected because the only way of escape is through your presence in the court of God.
Na ukiposikia mchungaji anasema ni wakati wa kuomba na kufunga, ni wakati wako, usipuuze, maana uwepo wako kujiakilisha mbele ya mahakama ya mbinguni ni ya muhimu.
There are things that have verdicts that have been passed already.
Tayari kumepitishwa mambo.
If you don't appear before the judge, even if he is God, he doesn't want to be accused to be an evil God, because you have been accused, you have refused and absconded the court, you don't want to go, and the devil will say, look, he has not come, and you're still defending him. Therefore, God will judge and pass a verdict against you. I'm talking about the God of heaven.
Nasema hivi, nataka usikilize vizuri ya kwamba kama kumeshapitishwa jambo kwenye mahakama ya mbinguni, lazima yule ambaye amepatikana naye mashtaka ajiakilishe. Lakini ukisusia vipindi vya koti, mshitaki wako ataambia jaji, mtu huyu hajatokea, pitisha hii kitu.
We already have a mediator between God and man, the man Jesus Christ. But you cannot go to a mediation and, I mean, your opponent can go to the mediation and you don't appear. Then the mediator will definitely say, the case is over. This guy doesn't want this defense.
Ijapo tuna mjumbe Yesu Kristo kule mbinguni, lakini iwapo wewe hujahudhuria Hivyo vipindi yule mshtaki wako anapotokea, hata yule mjumbe anayekusimamia atasema mtu hakutokea.
I pity those believers whom when their church pastor or a bishop or apostle says, or a prophet says, you need to go and pray and fast, and they ignore it. Listen to me, you will never blame your pastor for that.
Sikiliza, ninyi washirika ambao mchungaji wenu, mtume wenu anawaambia ni wakati wa maombi ya kufunga, ukasusia vipindi vya maombi, kikikupata usiwalaumu.
You can easily regard worthless idols and miss your mercy.
Utaviangalia visanamu vilivyo batili ukaziacha rehema zako.
When they fasted, chapter 5, the Bible says, after 3 days, when she knew that it is done, in the courts of heaven, I have received my judgment, my ruling, and that I have favor with God, she put on a royal garment.
Amen. Na siku tatu zikishaisha, wakishaomba na amejua kwamba ameshapata kibali mbele ya jaji wa mbinguni na jaji ametoa uamuzi wa kumkubali, akavalia mavazi yake ya kifalme.
To the court of heaven, she appeared in sackcloth and fasting and ashes and crying to God for mercy. And when it was done in heaven, she now put on a royal garment, royal robe, and stood before the king. She knew it is over. This man has no power beyond this.
Alipokuwa mbinguni, katika mahakama ya mbinguni, alivalia magunia kunyenyekea na kuomboleza kwa Mungu. Akishamaliza kwamba mbinguni amepata kibali, akavalia mavazi ya kifalme,
She put on like a queen.
akavalia kama malikia. Sasa
Listen, there was no other person in the kingdom of Ahasuerus that had that kind of garment.
hakukuwepo na mtu katika ufalme wa Ahasuero aliyekuwa na aina hiyo ya mavazi.
She put on a royal garment
Alivalia mavazi ya kifalme
after intense prayer and fasting.
baada ya maombi mazito ya mfungo.
In that prayer and fasting, they overturned and overruled everything that the enemy, Haman, and the king's decree had already been passed.
Katika yale maombi ya kufunga walifutilia, wakakanusha kila amri, kila hukumu zilizopitishwa na Hamani.
And the Bible says when she appeared before the king,
Na Biblia inasema alipotokea mbele ya mfalme,
the king had no option but to welcome her.
mfalme hakukuwa na chaguo ila tu kumkaribisha.
I want you to know this. She did not go before the king as the wife of the king.
Sikiza, hakuenda mbele ya mfalme kama mke wa mfalme.
So she didn't go there to say, darling.
Hakuenda huko kusema kipenzi.
She didn't go there to kiss him.
Hakuenda kumbusu.
She went there for serious business.
Alikwenda huko kwa shughuli muhimu.
Because you don't put on like a queen when you are going to the bedroom.
Uvalie mavazi ya kifalme ukienda kitandani.
She went there with serious matters.
Alikwenda huko na masala ya muhimu.
She put on her office
Akavalia afisi yake
as the intercessor of the Jews,
kama muombezi wa Wayahudi,
as the mediator of the people who have been judged to die.
kama mjumbe ya watu waliohukumiwa kifo,
And she stood before the king,
na akasimama mbele ya mfalme.
and the king was shocked.
Mfalme akapigwa na mshangao.
Tonight you can bring shockwaves into the verdicts that the devil and the decrees the devil has already set against you and your children and your family and your relatives.
Usiku wa leo unaweza kuleta mshtuko katika kauli zilizopitishwa juu ya watoto wako, juu ya nyumba yako na kila kitu cha kwako.
And the king said to Esther,
Mfalme akamwambia Esther,
what is it you want me to do?
wataka nini nikutendee?
What is your request?
Haja yako ni ipi?
I am willing to give it to you, even up to half of the kingdom.
Niko tayari nikupe mpaka nusu ya ufalme.
Imagine the temptation.
Jaribio gani hili?
I will give it to you, even half of the kingdom.
Nitakupa mpaka nusu ya ufalme.
And do you know kings never lie? When they say it, they say it.
Mfalme akisema hana utani, anamaanisha.
And if I mean now, this woman was in front of a king with a decree that probably she may not get an offering from or anything out of it. And here the king is saying, I will give you half of the kingdom. This is what the devil does. I will give you half of the kingdom if you're not going to ask for that decree to be nullified.
Huyu mama amesimama hapa na ana kauli ambayo yani haitamfaidi, lakini mfalme amemuulizia kwamba iwapo tu utaomba nitakupa nusu ya ufalme, iwapo tu hiyo kitu isiondolewe.
That is a demonic power standing in the throne of the king, saying, you are a righteous woman. Please don't ask for the decree to be nullified. I need the blood of these people. I will give you the whole of the kingdom if you want it.
Hiyo ni shetani alikuwa anaongea sasa. Anasema wewe ni mtu mwenye haki, hamna haja hii kitu isifutuliwe, nitakupa ufalme nusu.
And there are people, when God is about to give them a breakthrough, the devil brings a temptation and they go for the temptation instead of going for God.
Na ndio huwa Mungu anapotaka kuletea mpenyo, shetani atakupa mbadala, unaacha hiyo unaenda kwa mbadala.
Tonight we choose God.
Leo tunachagua Mungu.
I say tonight we choose God.
Usiku leo tunamchagua Mungu.
We choose the way of the Lord.
Tunaichagua njia ya Bwana.
We have verdicts that must be overturned.
Kuna kauli lazima tutazigeuza.
We have decrees that we must overrule.
Kuna kauli tutazifuta.
Our children will not go to the devil's hands.
Watoto wetu hawataelekea mikono ya shetani.
Our husbands are not going to go the way of Satan.
Waume wetu hawataelekea njia ya shetani.
We are not giving our girls to pornography and evil.
Hatutapeana wasichana wetu kwa picha mbaya na vitu viovu.
It doesn't matter the temptation the devil is throwing against you. It is time to be aggressive. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of God suffers violent, and the violent seize it by force. I want you to arise up on your feet and get a violent prayer tonight. I want you to plead with God. I want you to raise up a standard and declare this decree against my family, this decree against my wife, this decree against my husband, this decree against my home, this decree against my church, this decree against my business.
Oh, hallelujah.
This decree, it must be overturned. It must be overruled. I stand as a righteous child of God.
Yes, yes.
Thank the partners and friends of Redeemer's Voice Media for making this program possible.